Ni wakati mwingine mzuri sana, Jumatano tulivu kabisa, tunakutana katika TFF TV kupitia hapa Azam TV, ambayo kama ilivyo kawaida yetu tunakusogezea mambo mengi sana ambayo yanafanyika ndani ya TFF. Naitwa Clifford Mario Ndimbo, karibu sana. Leo pia tunayo mambo mengi ya kuweza kukufahamisha, pasipo kusahau elimu ambayo tunaendelea kupeana kupitia TFF TV. Naam, basi moja kwa moja kwa kuanzia tuanzie katika mashindano ambayo katika wiki hii yatachezwa na mengine yakiwa yanaendelea. Kama ambavyo nafahamu kwamba wiki hii kutakuwa na nusu fainali za kombe la shirikisho la Azam. Nusu fainali ya kwanza itachezwa kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora, Young Africans wakicheza dhidi ya Biashara United, na mchezo wa pili ama nusu fainali ya pili itakuwa ni pale uwanja wa Majimaji Songea mkoani Ruvuma, ambako Simba Sports Club wao watacheza dhidi ya Azam FC. Hizo ndio mechi za kombe la shirikisho ambazo zitachezwa mwishoni mwa wiki, na utaona katika wakati huu mechi hizo zinachezwa sasa katika namna nyingine, kwa maana ya viwanja ambavyo havina mwenyewe. Ali Hassan Mwinyi Tabora pamoja na Majimaji Songea. Lakini tukiachana hilo ambalo lilitokea mwishoni mwa wiki hii, nikueleze tu kwamba kuna mashindano ambayo yanaendelea pale katika jiji la Dodoma, ambako ligi daraja la kwanza kwa wanawake WFDL yenyewe tayari inaendelea kama ambavyo unajionea hapo katika makundi manne ambayo yamegawanywa katika mashindano hayo. Kipute kinaendelea kupigwa. Nani ambaye atafanikiwa kuweza kuibuka katika nafasi mbili za juu ambazo zinampeleka katika ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite? Basi kufikia mwisho wa mashindano haya utakwenda kufahamu ni namna gani ambavyo wamepapatuana na kuweza kupata nafasi hizo mbili za kwenda kwenye ligi kuu. Tukiondoka hapo kwenye hayo ya kuhusiana na ligi ya wanawake, ligi daraja la kwanza ambayo inaendelea pale jijini Dodoma, moja kwa moja tuelekee katika mahojiano maalum ambayo tumekuandalia katika siku ya leo, na leo tunagusa katika masuala ya kisheria kwenye club licensing. Itakumbuka kwamba kwenye wiki iliyopita tulitazama katika eneo la miundombinu ambako mkufunzi aliweza kutupitisha katika eneo hilo, lakini leo katika masuala ya kisheria tupo na mkurugenzi wa sheria, habari na masoko Boniface Wambura. Anatuambia nini katika masuala haya ya kisheria katika swala zima la leseni za klabu. Karibu. Naam, hii sasa ni sehemu ya mahojiano maalum katika TFF TV. Kama ambavyo nimekufahamisha kwamba leo tupo na mkurugenzi wa sheria, habari na masoko ambaye atatupitisha katika eneo la kisheria katika eneo la leseni za klabu. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri mtazamaji, wiki iliyopita tulikuwa na mkufunzi wa CAF Leslie Liunda ambaye yeye aliweza kutupitisha katika maeneo ya kuhusiana na miundombinu kwenye club licensing, ambako leo sasa tunajikita kwenye eneo la kisheria. Hayo ni mahitaji ambayo yanatakiwa kwenye club licensing, maeneo matano muhimu yenye mahitaji hayo. Boniface Wambura, karibu sana TFF.
Asante sana Clifford.
Naam, na leo ni mara yako ya kwanza sasa kufika TFF.
Ya, ni mara ya kwanza leo natokea.
Naam, tupo kwenye club licensing. Tunatazama yale mahitaji muhimu matano ambayo yanatakiwa kwenye club licensing, na wiki iliyopita tulikuwa kwenye sehemu ya miundombinu, lakini leo sasa tunataka tupitishe kwenye eneo la kisheria. Tuanzie hapo kwenye sheria club licensing.
Ya, asante sana. Kwanza kama ulivyosema ni mahitaji matano ya club licensing au kanuni ya leseni za klabu, mojawapo ni sheria. Masuala ya kisheria, wote tunafahamu kwamba umuhimu wa sheria, kila kitu ili kikae sawasawa lazima kiwe katika utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo moja ya vigezo kwenye club licensing ni sheria. Kwa hiyo kwenye masuala ya kisheria, cha kwanza kwenye club licensing tunaelekeza kwamba ili club existence, yani uwepo wa klabu, sababu ni matakwa ya kisheria kwamba klabu iwepo, nini kinahitajika. Of course klabu lazima iwe imesajiliwa. Imesajiliwa na haiwezi kusajiliwa kama haina katiba. Kwa hiyo hapo cha kwanza ndio unasema kwamba kisheria hii klabu ipo.
Sasa inapokwenda kuomba leseni ya klabu kwenye kigezo hicho, maana yake ni lazima itaambatanisha kama ni cheti chake cha usajili na nakala labda ya katiba yake, ili sasa prosesi zingine ziendelee. Lakini sasa kikubwa ambacho kipo kwenye kigezo hiki cha kisheria ni kwamba pale klabu inapokwenda kuomba kwamba lazima itoe tamko, declaration tunasema kwamba tamko kwamba moja, itatambua na kuheshimu maagizo, maelekezo yoyote kutoka FIFA, CAF na TFF. Na hiyo ni la muhimu sana. Na pamoja na hilo ni kwamba lazima klabu itoe tamko kwamba inatambua uwepo wa mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa michezo kwa maana ya CAS.
CAS.
Kwa nini sasa tunasema hii mahakama ya usuluhishi wa michezo? Ukiitafuta vizuri hiyo, maana yake ni kwamba ukishaitambua CAS, maana yake huwezi tena ukachukua masuala yako ya kawaida ya mpira wa miguu ukayapeleka kwenye mahakama ya kawaida. Yaani kwa hiyo unapokwenda kutoa tu lile tamko kwamba bana, mimi natambua uwepo wa CAS, mimi natambua maelekezo ya FIFA, CAF na TFF.
Kawaida.
Kwa hiyo maana yake wewe unakwenda kucheza au unakwenda kufanya shughuli ya mpira wa miguu kwa kuzingatia hivyo vyombo vitatu, of course CAS chombo cha nne, lakini kingine kikubwa ni kwamba na utaheshimu mashindano yoyote yale ambayo unacheza, kama ni ya kitaifa, maana yake ni yale yanayokwenda kwa kanuni zilizopitishwa au zilizothibitishwa na TFF. Kama unaenda kucheza ligi kuu ya Vodacom, kuna kanuni za ligi kuu, utaziheshimu hizo, ndio zitakazo kuelekeza nini cha kufanya kunapotokea changamoto. Kama unaenda kucheza mashindano ya CAF, labda Champions League, kuna kanuni za Champions League ndio zinakuelekeza wewe utafanya au utashindana hayo mashindano kwa kuzingatia hiyo. Kwa hiyo hicho ni kigezo ambacho kusema kweli ukiangalia unaweza ukaona ni chepesi, lakini yani kigezo cha kisheria ndo kina cover vigezo vyote, kwamba mambo yote ili yafanyike kwa utaratibu lazima yazingatie sheria.
Kwa maana kwamba kipengele cha sheria kwenye matakwa ya club licensing ndicho kinaelekeza kwamba hiki kitafanyika hivi, hiki kitafanyika hivi, kama kuna kanuni ya hivi, pamoja na mambo mengine sasa.
Ya ndo msingi wake. Ndio maana nimesema msingi ndio huo, kwamba sheria ndo tunazungumzia hizo kanuni, tunazungumzia katiba, tunazungumzia hiyo kasi, tunazungumzia labda pengine unasema unacheza ligi kuu ya Vodacom, lakini kuna kamati ya uendeshaji na usimamizi inatajwa labda kwenye kanuni za ligi. Kwa hiyo vitu vyote hivyo, kwa hiyo imetengeneza njia ambayo mtu amelalamika hapa, anajua anakwenda hapa, au ana uamuzi fulani unafanywa, anajua uamuzi huu haukatiwi rufaa, ndio wa mwisho. Kwa hiyo kama kuendelea na mechi, anaendelea, anacheza mechi, anajua kabisa jambo ambalo limetokea uwanjani likishaamuliwa na refa hili, hakuna mtu mwingine anakwenda kulibadilisha. Kwa hiyo kigezo cha kisheria kusema kweli ni muhimu.
Okay, sasa kwenye hayo matakwa ya kisheria ina maelekezo gani kwa clubs?
Ya, cha kwanza labda na mimi nirudi tu kwamba msingi wa kanuni ya leseni ya klabu au club licensing regulation maana yake ni nini? Maana yake hii FIFA walivyoileta ile mwaka 2006 ilikuwa Munich nafikiri ndo walikuja nayo FIFA wakaitengenezea kanuni. Lengo lake ilikuwa ni kwamba mpira uendeshwe kwa weledi, hasa kwenye ngazi ya klabu, kwamba kwenye klabu kule mpira uendeshwe kwa weledi ili competition iwepo fair, kila mtu awe na nafasi ya kujiandaa na kushindana. Of course kushindana kuna kuzidiana na ni spirit ya nani, spirit mkubwa ya mpira wa miguu ni fair play, kwamba unaweza kuwa umefanya kila jitihada lakini umepoteza mechi kwa sababu ni fair play, matokeo kuyapata, lakini bado fair play ina prevail, kwamba ndio hicho. Kwa hiyo msingi wake ilikuwa ni kwamba mpira katika ngazi ya klabu uendeshwe kwa weledi, lakini la pili kwenye matakwa ya kisheria ni kwamba inalenga kupiga vita upangaji wa matokeo, match fixing. Ndio maana kwenye matakwa ya kisheria sasa hapa ukija vizuri kwenye club licensing ndio inakwambia kwamba ligi moja, mmiliki mmoja, timu moja. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba haiwezekani mtu akawa ana timu mbili, anamiliki timu mbili zinacheza ligi moja. Kwa hiyo unaona pale sasa ikitokea kwenye mazingira hayo, maana yake ile shida sasa ya kupanga matokeo unaiona kabisa iko wazi. Kwa hiyo ndio maana inasisitiza kwamba hata wewe unapokwenda kuomba sasa hiyo leseni kwamba unasema mimi ni club X, lazima ownership ya klabu ijulikane, nani anamiliki klabu, kama ni members club, kama ni klabu ya mtu binafsi, kama kuna wamiliki zaidi ya mmoja ni kina nani, na kwenye hii ligi ambayo wewe unaomba license sasa Kama mmiliki wa timu X, hauna timu nyingine Y inacheza ligi hiyo hiyo moja. Kwa hiyo hiyo sasa ilikuwa imelenga kabisa kwamba tucheze mpira kwa weledi. Weledi ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunapiga vita upangaji wa matokeo. Na upangaji wa matokeo, moja ya njia ya kupiga vita ni kuhakikisha kwamba hakuna mmiliki mmoja anaweza akamiliki zaidi ya timu moja kwenye ligi moja.
Lakini katika hiyo unaposema team X na team Y kwamba zisiwe na mahusiano, lakini kuna nyingine ambazo hazionekani mahusiano ya moja kwa moja, lakini ukirudi nyuma ya pazia yapo mahusiano. Hii pia kwenye club licensing inasema nini?
Hiyo sasa ndio maana yake ni kwamba inakwenda kutengeneza pale. Unajua katika nini? Katika moja ya kazi ngumu sana kwenye mpira ni kubaini kwamba hapa matokeo yamepangwa, kwamba hapa watu wamefix mechi. Sasa wamefix mechi, yani unaanzia wapi kujua? Kwa hiyo ukikuta kwamba kuna mazingira hayo, mtu mmoja labda anamiliki timu moja lakini ana uhusiano na timu B na mechi fixing imetokea kutokana na timu moja na ile ambayo anahusiana nayo.
Yeah.
Kwa hiyo hata ule uchunguzi, of course uchunguzi wa match fixing unakuwa ni wa muda mrefu, lakini hiyo maana yake inatoa indicator. Wale watakao kuwa wanachunguza wanakuwa wanatafuta sasa connection iko wapi, hiki kilikuwaje hivi hapa, kumbe huyu bwana kumbe anamiliki timu hii, lakini at the same time ana uhusiano na timu na match fixing imetokea kwenye timu hizo hizo mbili ambazo nyinyi mnazichunguza au zinachunguzwa. Kwa hiyo ile inakuwa imekupa indicator. Kwa hiyo ndio maana kikubwa ambacho kinatakiwa hata klabu zinapokwenda kuapply hizo license, yani wanatakiwa wawe wa kweli, yani wawe wa kweli, yani wazungumze ukweli wao kwamba bana, sisi tuko hivi. Kama kweli kuna mtu unaona ana uhusiano na klabu yako na unajua uhusiano ule unaweza ukawa una interest ya kwenda kuharibu kile kinachokwenda kutokea uwanjani, manake ni lazima declaration iwepo. Declaration ishatokea kwamba bana kuna uhusiano moja na mbili. Kwa hiyo wale wanaotoa grant ile license wanaweza wakaona hapa, katika mazingira haya hatuwezi tukampa license huyu na huyu kwa sababu wana uhusiano huu ambao unaweza ukaenda ukavuruga hayo mashindano. Kwa hiyo inakuwa katika mazingira ambayo sasa wale ambao wanamiliki timu wanajua kwamba hili ni kuchagua niwe na timu moja, nyingine niiache, au ni unaweza kuwa na timu zaidi ya moja, sio? Ndio maana tunasema unaweza kuwa na timu zaidi ya moja lakini zinacheza ligi tofauti. Unaona? Kwa hiyo kama mnacheza ligi tofauti, no way mkaanza kupanga matokeo kwamba unamiliki timu ligi kuu ya Vodacom wakati wewe unamiliki timu iko ligi kuu ya Uganda. No way mnaweza mkapanga matokeo.
Kwa mfano ikiwa moja ipo kwenye ligi daraja la kwanza, nyingine ipo kwenye ligi kuu.
Hiyo haina tatizo kwa sababu ni madaraja mawili tofauti, lakini napo kuna inategemea sasa na mfumo wa ligi. Mfano ikitokea kwamba kuna playoff sasa. Playoff, of course uzuri wa playoff ni kutoana, sio kupanga matokeo. Kwa hiyo sasa mkifika wenyewe kwa wenyewe mnaweza mkafikiria kwamba fulani aende, fulani abaki, asubiri msimu unaokuja. Kwa hiyo nayo hilo kwenye club licensing linaangaliwa kwamba tunapotaka ku grant license, na ndio maana zile licenses zinatoka kila mwaka, kila msimu. Maanake watu wa club licensing committee ambao ndio wanatoa hizo license wanakuwa na kazi hizo za kufuatilia kuona hii timu tumeipa msimu huu, katika ukaguzi tumeona kuna changamoto 1 2 3. Changamoto hii kusema kweli itatulazimisha sisi tusiwape license, na of course ukinyimwa license sio kama ukulizika, maanake kuna kamati ya juu unaenda kukata rufaa uone sasa utoe hoja zako. Lakini hawa wana jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba huwezi at no time ukampa leseni klabu moja ambayo labda klabu mbili kwenye ligi moja afu mmiliki ni huyu mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo kwa vyovyote ile unatengeneza mazingira ya kwenda kupanga matokeo.
Kwa hiyo kwenye club licensing sasa, kwenye clubs kuna matakwa yapi kwamba hiki kiwepo, hiki kiwe hivi na vitu kama hivyo?
Ya, kama tulivyosema kwamba kwenye club licensing regulation au kanuni ya leseni za klabu ni kwamba kuna vigezo. Kwa vigezo ukienda mfano kigezo labda cha infrastructure ambao alikuwa nayo nafikiri Mr. Liunda. Kwa hiyo ile inaelezea sasa miundombinu ambayo itakuwepo. Kama ni uwanja utakuwa uwanja labda watu wanatakiwa wanatazama mpira wamekaa, uwanja unatakiwa uwe na control room, uwanja uwe na Doping room, yani vile vitu vyote yale matakwa, si dressing room zinatakiwa kwenye standard 1 2 3. Kwa hiyo maana yake imekwenda kwenye eneo la miundombinu. Sasa ukija kwenye eneo labda la finance kwamba inatakiwa sasa ni masuala ya wataalamu wa fedha. Inatakiwa klabu labda ina hesabu zimekaguliwa. Klabu labda inatakiwa isiwe na madeni kwa wachezaji. Unaona, kuna kanuni nyingine inasema kama klabu ina madeni kwa wachezaji, kwa wafanyakazi, yawe ni kama ni NSSF au ni vitu gani au ni mishahara, maanake klabu tena hiyo haistahili tena kupata license. Unaona, kwa hiyo unakwenda pale unakwama. Unakuja kwenye masuala ya kisheria ambayo nimeyazungumzia. Lakini unakuja unakuta kuna masuala ya youth development ambayo nayo ni makubwa sana. Ukisoma mahitaji ya youth development unatakiwa uwe na technical staff, uwe na technical director ambaye ndo anahandle hiyo program ya youth, na hili ni eneo kusema kweli ni muhimu sana. Kama klabu zetu zinataka kufanikiwa kusema kweli ni kwenye youth development. Pale ndo tutatengeneza foundation, utaratibu wote utajulikana, watoto wanavyo graduate kutoka labda miaka 7, 9, 12 wanakwenda wanakwenda wanakuwa, wakishapata msingi huku chini ni rahisi sana kucheza juu, lakini wale wa kutoka tu wameingia tu, kwa hiyo toka ameingia kupita kwenye youth program wa kufanya nini. Lakini sasa kupita kwenye youth program nayo changamoto yake ndio hiyo kwamba upate ni wataalamu kweli wanao manage sasa hiyo program yako ya youth, wawe ni wataalamu kweli wa youth program. Maana sio kila kocha anaweza kuwa ni mtaalamu wa mpira wa miguu wa vijana.
Ndio hilo eneo ambalo limeitwa sporting.
Ndio sporting sasa, ndio sporting. Kwa hiyo maana yake inatakiwa wewe kama klabu kwanza uhakikisha wataalamu wapo. Na hata kama mfano mimi ndio labda naye grant your license, nataka nione hiyo youth program yako ikoje. Na youth program maanake ni wataalamu wanatengeneza, sio kwamba mtu yoyote anaweza kaja akatengeneza akasema hii ni youth. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata katika hizi kamati zetu za leseni zinakuwa na wataalamu humo. Wapo wataalamu wa hizo infrastructure, watu wa macoach, kwa sababu ukija kwenye sporting criteria kubwa wao ni macoach, kwa sababu ndio wanatengeneza hizo program za training za kila kitu. Unaona? Ukija huko kwenye mambo ya sheria, of course ni wanasheria. Ukija mambo ya finance, au ni wataalamu wa fedha. Mambo ya administration ni wataalamu wa personnel wanakuwepo huko. Kwa hiyo ukiangalia club license ilivyotengenezwa, ndio maana nasema ukiangalia vizuri, yani kwa kifupi tu unasema kwamba ni professionalism, kwamba mpira uendeshwe kiweledi na wakati huo upige vita nini match fixing.
Weledi.
Kwa sababu match fixing ndio inakwenda, ndio inavuruga mpira. Watu wanajua sasa hivi ni kamari imejaa mechi kila siku, watu nasikia wamefungiwa kwa kupanga matokeo. Sio kwamba hivi vitu havitokei, vinatokea, lakini kuvijua, kwa sababu wanasema moja, unaweza kwamba wewe unakwenda unashirikishwa kwenye kupanga matokeo, lakini wewe mwenyewe hujui. Siku ikitoka ripoti sasa ndio unasema kumbe pale nilikuwa napanga. Unaona? Kwa hiyo yani ni jambo ambalo kusema kweli hawa watu wanaotumia kamari kupanga matokeo ni watu wajanja sana, yani wajanja sana kiasi cha kwamba wewe unaweza ukaamini kwamba mtu anakuja kwa nia nzuri kwamba mimi labda naweza kuja na kusponsor timu yako, na kwenye kusponsor timu nakupa labda masharti kwamba bana, of course wewe unaweza ukaona sio masharti, lakini ni masharti kwamba mimi nataka kusponsor timu yako, lakini katika kusponsor timu yako mimi nitaleta wachezaji labda watano wa kimataifa, nitakuwa nawalipa mwenyewe, nitahakikisha wamepata malazi, wamepata usafiri na kila kitu. Kumbe mimi wale nawaleta kule na jambo langu, wewe hujui, na unajua kwamba mimi ni sponsor wa klabu yako. Sasa uone match fixing mahali ilipokuwa imefikia hivyo. Sasa ukikuta na klabu zetu ndo zina shida zina nini, unasema unapata sponsor na atakuletea na wachezaji watano wa kigeni, atawalipa yeye mwenyewe. Yaani akawa hawaonekani kwenye wage bill ya klabu, ni yeye mwenyewe sponsor, ndio shida zinakuwa zinaanzia hapo.
Unaona kwamba kama kuna ahueni umeipata.
Ehe, unaona umetua mzigo, unatengeneza timu, lakini kumbe jamaa ana biashara nyingine kabisa ya kufix mechi.
Sasa katika matakwa hayo matano, ili takwa la kisheria lina maelekezo gani kwa klabu kwamba inatakiwa iwe na kitu gani hasa, kwa maana katika mfumo wake ule?
Ya, katika mfumo wake kama nilivyosema mwanzo kwamba klabu, existence ya klabu, yani uwepo wa klabu, kwamba unasema sasa hii ni klabu. Mfano unaweza kusema mtu anamwambia bana, mimi ndo namiliki Lady Star au sasa wewe kusema unamiliki Lady Star kisheria haina maana yoyote. Kwamba lazima useme bana, mimi namiliki Lady Star, nimesajiliwa. Msajili labda wa klabu na vyama vya michezo ndo amenisajili. Hii hapa certificate yangu. Na amenisajili kutokana na katiba. Katiba yangu ni hii. Kwa hiyo Na ndio maana unakuta hata kwenye kanuni zetu zote za ligi, hata ligi ya wilayani kule chini kabisa, kanuni inasema kwamba timu ambayo haijasajiliwa haiwezi kucheza ligi. Kwa hiyo unaona matakwa ya kisheria yanapoanzia kule chini kabisa.
Kucheza.
Yaani asije mtu akacheza ligi akawa bingwa, kesho anataka kwenda ligi nyingine wanamwambia usajili uko, au ndio inakuja inabainika kwamba huyu hajasajiliwa.
Usajili.
Kwa hiyo matokeo yale yote ambayo yeye amecheza mechi zote zinakuwa hazina maana tena, kwa sababu ni matakwa tu ya kikanuni kwamba klabu lazima iwe imesajiliwa.
Sasa kwenye eneo hilo kwamba kunakuwa kuna maelekezo, kwa mfano kwamba klabu inatakiwa kuwa na katibu wa kuajiriwa, ndio inatakiwa kuwa na afisa habari. Vipi takwa la kisheria kwa mwanasheria?
Ya moja, of course, kwa kwetu tunavyokwenda ni kwamba of course hata hapa sasa hivi kwetu kwenye ligi kuu kuna klabu zina wanasheria. Na unajua changamoto kubwa ni kwamba watu wanafikiria kwamba wanasheria hawapo, wapo. Na wengine wanakwenda wanafikiria kwamba labda kumwajiri mwanasheria utamlipa hela nyingi. Mwingine anakwenda anafikiria kwamba mimi niweke mwanasheria hapa, si ndo huyu sijamlipa leo, kesho ndo ana kesi na mimi, unaona. Lakini sasa kwenye kanuni yetu inavyotaka, unaweza usianze moja kwa moja una mwanasheria, lakini ukawa na mwanasheria kwa maana ya part time, kwamba bana mimi na wewe tunakubaliana, shughuli zangu sio nyingi hivyo, ni masuala yangu ya kisheria, inapotokea tunakuja kama consultant, unaweka sawa, tunaendelea. Kwa hiyo sio kusema kweli kwamba ni kitu kikubwa ambacho hakiwezekani. Unajua klabu zetu nyingi zinatazama kwamba haiwezekani mimi nikaajiri mwanasheria nitamlipa. Hapana. Wanasheria wapo vyuo vikuu kila mwaka wana graduate hapa. Najua kuna vyuo zaidi ya 5 wanasheria wana graduate kila mwaka. Kwa hiyo hawa watu wapo, ni kuwatafuta na kukaa nao. Kwa hiyo haya na kusema kweli inakusaidia katika kuendesha wewe kama klabu kwamba unajua kabisa kuna issue za kisheria, kuna yule pale mwanasheria, consultation hapa ikoje, iko hivi, tunafanyaje, kutoka hapa tunakwendaje, anakupa maelekezo, mnakwenda. Kwa hiyo hiyo inatengeneza standards hata wachezaji. Na watu wanasema kwamba kikubwa club licensing inalenga kufanya klabu iendeshwe professional na kupiga vita masuala ya match fixing. Kwa hiyo manake hata wewe utakapokuwa hata kama ni klabu ndogo, kwa sababu kikubwa watu waangalie kwamba ni structure na utaratibu ulivyo. Kwa hiyo hata mchezaji akija akikuta hapa kuna issue za kisheria, kuna watu wa sheria. Hapa pana issue za communication, watu wa communication wapo. Hapa pana issue za finance, kuna watu wa finance. Hapa pana issue sijui za miundombinu, kuna watu wa miundombinu. Kwa hiyo inaonekana kabisa hii klabu iko organized na inaendeshwa. Na kitu kingine ambacho klabu ambazo zinapenda kudanganya tu zipate leseni, kwa sababu kanuni yenyewe ya club licensing inaelekeza kabisa kwamba wale wanaotoa license ile wao wanaweza kufanya ukaguzi wakati wote. Kuna kitu wanaita spot check, bila kukwambia kwamba bana leo tunakuja kwenye klabu yako na mtu akaja tu kwamba si ndio umetujazia hizi dokumenti zako kwamba una 1 2 3 na sisi tumekupa leseni, basi tumekuja leo kuangalia. Sasa wakija ghafla wakute hamna kitu, ndio hiyo shida.
Kati ya vile ambavyo umeviorodhesha.
Katika vile ulivyoviorodhesha sasa ndio hapo shida ndipo inapoanza. Kwa hiyo ni vizuri sana, ni kitu ambacho kinawezekana. Kama tulivyosema imeanza toka 2006 Munich huko Ujerumani, FIFA walianza nayo hiyo na inakwenda vizuri. CAF kuna nafikiri sasa hivi kwenye mashindano ya kimataifa unaona wanakazia mpaka sasa hivi sasa hivi wametoa juzi, nafikiri utaona kwamba kwenye technical bench ni leseni A, assistant leseni B, zaidi ya hapo usisogee kwenye benchi.
Leseni A, yeah. Leseni B.
Unaona? Kwa hiyo ni jukumu la wao sasa wenyewe kama CAF kusimamia kile kinatekelezwa. Lakini CAF, mimi ukiniuliza mimi, CAF sio jukumu lao, jukumu ni la klabu, kwamba klabu inapokuwa inacheza mashindano ya CAF inajua bana mahitaji ya CAF ni 1 2 3. Kwa hiyo mimi kama klabu ndo nawajibika kuhakikisha kwamba yale mahitaji yote nimeyatekeleza, kwa sababu mimi si naenda kucheza mashindano ya CAF.
Ndio.
Yaani kwa CAF ndo wanakuja kucheza kwangu mimi au wananiomba mimi nicheze, hiyo ingekuwa sio shida yangu mimi kubwa, lakini kwa sababu wenye mashindano ndo wameweka hivyo vigezo, kwa hiyo wewe kwenye timu yako unawajibika sasa kuhakikisha kwamba umevitekeleza vile vigezo ili uende ucheze, na inakusaidia kusema kweli, hata kama umeingia tu mwaka mmoja, mwaka mwingine ukuingia, lakini kuna kitu utakuwa umekipata kutokana na zile structure za club licensing CAF zilivyo.
Hapa nyumbani club licensing haijatekelezeka kwa 100%.
Ya ni kweli kuna changamoto, lakini kusema kweli hatua inapigwa.
Hatua inapigwa kusema kulinganisha na huko nyuma tulivyokuwa, kusema kweli hatua inapigwa na inapigwa, utaona ligi yetu inavyoendelea. Ligi yetu kwenye mambo ya udhamini ya broadcasting sasa hivi ni moja ya ligi kubwa Afrika ambazo zina mapato makubwa kutokana na television. Kwa hiyo na haya mapato ya television maana yake ni kwamba beneficiaries wakubwa ni wale klabu. Kwa hiyo klabu, kwa hiyo yanavyoshuka kule kwenye klabu, klabu zinakuwa na zile resources sasa za kuhakikisha kwamba haya ni lazima yatekelezeke, kwa sababu ikitokea wewe wanaotoa ile leseni wakisema wewe ustahili kupata leseni, maanake hutacheza ligi.
Hautacheza.
Maana kama hutacheza ligi maanake ni nafasi ya mtu mwingine kuja kuziba nafasi yako.
Tukamilishe hapo. Fomu zimeanza kutolewa kwa ajili ya club licensing, timu kupata leseni kwa msimu ujao, lakini bado mwamko ni mdogo kwa timu na muda ni mchache kuweza kukamilisha hivyo vitu vyote.
Ya, mimi nitoe mwito kwa klabu. Unajua klabu zetu tumekuwa na ile tabia ya kuja dakika ya mwisho. Dakika ya mwisho nayo ina changamoto zake na inakuwa na bahati mbaya zake. Ni vizuri TFF ndo wana grant hizo license kupitia kamati ya leseni za klabu ambayo ina manager yuko kabisa ofisi, ana ofisi. Kwa hiyo ni vizuri watu waka apply, kwa sababu changamoto iliyopo ndio ile ile tunasema mtu anafikiri labda ajaze kabla lote apeleke. Nenda bana, mimi nimekamilisha 1 2 3, naweza nikasubmit hiki, unasubmit, kwa sababu huwezi ukasubmit vivi, lazima utasaini kwamba mimi nimekabidhi hiki na hiki, naendelea kufuatilia hiki na hiki, kusudi hata wale wanaopitia hayo maombi yako inakuwa ni rahisi kuliko wewe usubiri dakika ya mwisho ndio uwaletee kila kitu. Maanake na wewe unajiweka kwenye riski ya kuikosa hiyo leseni. Kwa hiyo watu wachangamke. Tunakwenda kuanza probably ligi itaenda kuanza mwezi wa 9, wa 8, wa 9, sio mbali. Kwa ni vizuri watu wakakamilisha hayo matakwa wakawa na leseni zao tayari kwa ajili ya kucheza. Na mfano kama mashindano ya CAF sasa hivi tunaenda kuingiza timu 4. Na kwa mujibu wa CAF ni kwamba yeye anaweza akaja kukagua klabu zake zile zinacheza mashindano yake, lakini sio yeye anayetoa leseni. Leseni ni wewe National Association au Federation ndio unatoa leseni. Kusudi na ile imewekwa makusudi tu kusema wewe ukitoa leseni kwa klabu ambayo haikutimiza yale mahitaji, maanake adhabu sasa inakuja na kwako wewe kama TFF.
Inakuja.
Unaona? Kwa hiyo inakuwa ni jambo ambalo limewekwa katika utaratibu ambao kuonyesha kwamba kila mtu ana play part yake. Na Uganda wenzetu walishafika kwamba watu hawakukizi vigezo hakuna kupeleka timu.
Hakuna kupeleka timu. Sawa, mkurugenzi, tunashukuru kwa somo la leo katika eneo hilo la kisheria. Bado tuna mambo mengi kwenye club licensing, bila shaka tutaendelea kupitishana hapo. Asante sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam, huyo ni mkurugenzi wa sheria, habari na masoko wa TFF Boniface Wambura ambaye tumekuwa naye kwenye mahojiano maalum leo tukiwa kwenye eneo la kisheria katika club licensing. Na hii ni TFF TV. Naam, kama ambavyo umemsikia, huyo ni Boniface Wambura, mkurugenzi wa sheria, habari na masoko TFF, ambaye ametupitisha katika maeneo mengi sana ya kuhusiana na kisheria katika swala zima la club licensing. Asante sana kwa kuweza kuifuatilia TFF TV. Uliweza kuona namna ambavyo mwishoni mwa wiki hii kutakuwa na mechi za nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam pale Tabora, Ali Hassan Mwinyi, Young Africans dhidi ya Biashara, na siku ya Jumamosi pale Majimaji Songea, Azam FC dhidi ya Simba Sports Club. Na pia vile vile umeweza kuona namna ambavyo ligi daraja la kwanza kwa wanawake ikiwa inaendelea pale jijini Dodoma. Basi nikushukuru kwa wakati mzuri ambao tumekuwa pamoja. Naitwa Clifford Mario Ndimbo. Asante pia kwa producer wa TFF TV Innocent Okama pamoja na wengine wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine katika kukuletea mambo haya mazuri. Wiki ijayo Jumatano hapa hapa Azam TV.